Wao wanasema mwanasheria wa Simba, lakini pia Simba wao walipewa maelekezo kwamba hawapasi kumtumia Yusuf Kagoma kwa sababu mkataba wake yupo kwenye sheria za hadhi za wachezaji, lakini pia usajili wake una ukakasi. Wao Yanga wanasema Simba walipewa taarifa, hivyo hata wakipokonywa alama basi moja kwa moja wana taarifa kwamba hawapasi kumtumia huyo mchezaji. Wewe kama wewe mshabiki, mkinyang'anywa alama kwenye hili, unaona kuna haki au hakuna haki?
Hapa kwanza Simba kwenye swala la pointi nishasema hapa haihusiki. Kwa sababu gani? Yusuf Kagoma na wenzake walishaekewa pingamizi. Ina maana kabla ya msimu haujaisha au hujaanza. Kwa hiyo Simba wakaenda kwenye kesi wakaidhinishiwa hao wachezaji wacheze, Yusuf Kagoma, Awesu Awesu na Valentino Mashaka. Ina maana Simba leo hii uongozi wa Simba hao wachezaji, ndio maana nikasema uongozi wa Simba hao wachezaji katika mechi za ngao za jamii hao wachezaji hukuwaona kwa sababu walikuwa kwenye pingamizi, lakini baada ya kuondolewa lile pingamizi kwenye kombe la ngao ya jamii ya hisani hukuwaona wachezaji kwa sababu waliwekewa pingamizi. Lakini baada ya kuondolewa lile pingamizi katika kesi iliyofanyika ya kwanza, unajua hii ni kesi ya pili. Kesi ya kwanza ilipofanyika Simba wakashinda, umeona, baina ya Awesu Awesu, Valentino Mashaka pamoja na Yusuf Kagoma wakaidhinishwa wacheze Simba, na ndio maana mechi za ligi mbili wakacheza. Baada ya sasa kucheza, Yanga wakaja tena, pengine walikata rufaa. Ile kesi ya kwanza hawakukubali, wakakata rufaa ya pili. Kwa hiyo ina maana hii rufaa ya pili, mfano Yanga hata kama wakishinda, Simba hawezi kupokonywa ponti kwa sababu kesi walioidhinisha Simba acheze ni TFF, sio Simba wenyewe.
Lakini kanuni zinasema kama kuna mchezaji amechezeshwa na amesaini mkataba kwenye vilabu viwili ni kufungiwa, lakini pia michezo ambayo amehusika ni kunyang'anywa alama kwenye hiyo michezo yote ambayo amehusika. Huoni kama kanuni inawafunga Simba hapo?
Kanuni ndiyo inavyosema hivyo, lakini huyu si kesi alishinda mara ya kwanza.
Kwani kulikuwa na kesi mara ya kwanza akashinda?
Kwani wewe kabla msimu haujaanza, ndio maana nikwambia wachezaji watatu waliwekewa pingamizi pamoja na Awesu Awesu na Valentino Mashaka pamoja na Yusuf Kagoma, hao waliwekewa pingamizi. Na maana hukumu ya kwanza ilitoka, ina maana hao wachezaji wako huru. Ina maana hata kesi za kiraiani mahakama ikikwambia wewe uko huru, umeona, una uwezo wa kufanya jambo lolote kipindi kile uko huru. Lakini yule aliyekushtaki akaenda tena kukata rufaa akashinda, ina maana wewe hutohukumiwa kwa kile ulichokifanya wakati wewe uko huru. Ina maana pointi hapa haiwezi kupokonywa kwa sababu sisi tuliidhinishiwa na TFF, wao wachezaji wako huru tuwatumie. Lakini mimi niwatoe hofu mashabiki wa Simba. Nikizungumza hivyo, Yusuf Kagoma ni mali ya halali ya Simba. Yaani hakuna pingamizi lolote. Yaani ni maneno tu ya kuongea. Mimi hii ni chokochoko tu kwa sababu hata wao wenyewe hiyo kesi ndio maana nikwambia baadaye wanakuja kusema waombe radhi. Wewe kweli Yanga watakubali washapitwa pointi 3. Alafu Simba wana magoli 7. Umeona? Na hapo waje waseme tu waombe radhi tu mchezaji. Yanga ile. Yanga yenyewe tiatia maji saizi. Yaani utaona huu moto wa Simba alafu waje tu waseme aombe radhi ili tumsamee. Kwa hiyo inaonekana wale pengine wametapeliwa tu fedha. Unajua Yanga ni watu wa kutapeliwa. Hata sisi wenyewe tushawatapeli kwenye Bernard Morrison. Hela zenyewe pale ziko nje nje tu. Yaani hela za Yanga hata wewe unakula tu. Yaani hela za Yanga zina mwenyewe. Yaani wewe angalia kila mwaka inapotoka bajeti yao wanaambiwa kuna ongezeko la bilioni 1. Umeona mwaka huu bajeti yao bilioni 23, 22, lakini matumizi bilioni 23. Hawahoji. Hii bilioni 1 sawa tumeongezea. Imeongezwa wapi? Tumeenda kukopa benki? Tumeenda kukopa wapi? Au GSM ametukopesha? Mpaka leo hakuna mwanachama aliyehoji. Yaani unapoongeza budget, yaani mimi matumizi mapato yangu ni bilioni 22. Lakini matumizi ni bilioni 23. Wanachama wa Yanga wangehoji hii bilioni 1 iliyozidi imeenda kukopwa wapi? Ili tujue leo na kesho unaweza ukaondoka ukatuachia deni hapa tujue, kama alivyoachia marehemu Yusuf Manji. Manji akasema Yanga hii naidai bilioni 10 kwa sababu nilikuwa naongeza hela zangu. Kwa hiyo ina maana hawa mashabiki wa Yanga, yani Yanga yao hawaithamini. Na Yanga hata mimi na uwezo wa kuiongoza kwa sababu mashabiki wao ni bwana ndio. Mimi na uwezo wa kuiongoza Yanga kwa sababu pale hakuna kuwekewa pingamizi.
Wewe unavyoongoza popote unaweza. Yanga washaambiwa wao wala mihogo, umeona? Yanga washaambiwa hawana uwezo wa kumlipa injinia. Yaani zile ni akili ambazo za kitoto kabisa. Yaani leo hii Yanga na injinia, kati ya Yanga na GSM nani mkubwa? Lakini juzi tu kiongozi wao kaja kawadhalilisha, mimi hapa silipwi, hawana uwezo wa kunipa. Kweli Yanga haina uwezo wa kumlipa injinia? Yanga ina uwezo wa kulipa GSM, wakati GSM ilikuwa haitambuliki. Yaani GSM hata Dodoma walikuwa hawaijui. Lakini sasa hivi GSM inajulikana Afrika nzima kwa kupitia Yanga. Huyo injinia nani alikuwa anamjua? Injinia si mtoto mdogo tu. Injinia nani alikuwa anamjua? Yaani kati ya Ally Kamwe na injinia nani alikuwa maarufu? Alikuwa maarufu Ally Kamwe. Lakini je, sasa hizi angalia injinia anavyojulikana kwa kupitia Yanga. Lakini leo hii huyo huyo injinia anakwenda kuambia nyinyi Yanga hamna uwezo wa kunilipa mimi. Leo hii ninavyosikia, sijui kama sijathibitisha, kama pale Avington kambi yao wana deni kubwa, ndio maana wanatangatanga mara KMC mara wapi mara wapi. Nasikia pale wamepigwa pini.
Kumbe sababu ya deni.
Wana deni pale. Umeona, nasikia. Sasa sijui kweli kama ni kweli, fuatilieni kwa sababu ya mambo nyinyi waandishi wa habari mnaibua kwenye Simba tu, kwenye Yanga hamuibui. Kuna maozo kibao kule Yanga hamuibui. Leo hii mchezaji akitoka Simba mbovu, akaenda Yanga mzuri. Fred unaona anaenda kuchukua namba ya nani huyu Msonda. Fred anaenda kuchukua namba ya Msonda pale. Kwa hiyo ukiangalia, fichueni mambo kule, kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. Lakini leo hii kama ya mambo yanayofanyika Yanga ingelikuwa ni Simba, nyinyi waandishi wa habari wote hapa mwengehoji kwa nini mambo hayo yanafanyika Simba? Leo hii Yanga wa kumuondoa Msonda wa kumchukua Fred. Leo hii Yanga wa kupigania Baleke mpaka leo hii. Umeona, aende akacheze Yanga. Kwa hiyo ukiangalia viongozi wa Yanga wanaenda kama wanaidhalilisha tu Yanga yao. Ndio maana hata viongozi wanachama hao wanapodanganywa na wao wanakubali, ni wanachama bwana ndio, wanapoambiwa yote na injinia wao wanakubali.
Kwa hiyo pengine tuamini kwamba mafanikio huwa yanaficha madhaifu mengi.
Yanga hawana mafanikio, ila kwa wao, kwa timu yao wanaona mafanikio, lakini mafanikio ya Yanga sijaona Yanga kuwa na mafanikio. Yaani mafanikio, yani ukiangalia Simba tuna mafanikio makubwa. Leo hii nikikwambia kitu kimoja, kati ya Simba na Yanga, kwa mfano hao wawekezaji waondoke. Yaani hao wachezaji, hao wawekezaji Mo aondoke Simba, huyu GSM aondoke pale Yanga. Nani atakuwa omba omba? Yaani moja kwa moja Yanga anakuwa omba omba. Kwa sababu gani Yanga anakuwa omba omba? Yanga mpaka sasa hana uwanja hata wa mazoezi. Yaani uwanja wa mazoezi hana. Mimi nina viwanja viwili vya mazoezi. Japo kama ananitukana, sijui hii kiwanja kimekaa kama stui, sijui kiwanja kimekaa kama meza, lakini kiwanja ninacho. Cheza mazoezi, timu ya wanaume wanacheza mazoezi. Umeona? Leo hii pale Msimbazi lile gorofa ukienda la Sunderland huku chini huku tuna maduka 64. Yale maduka yale ya ukikusanya kodi ya mwezi, unaenda kulipa wachezaji wa Yanga ndani ya miezi mitatu. Yale zile frame tu, sikwambii zile za juu, zile frame za chini zile. Kuna frame 64 ukikusanya kodi ya mwezi mmoja. Yaani kila duka ukikusanya mara 64 unaenda kulipa wachezaji wa Yanga ndani ya miezi mitatu. Sasa leo hii Yanga pale aondoke engineer, leo hii Yanga iondoke GSM, inaenda kuwa omba omba. Sasa kwa hiyo sioni Yanga kuwa na maendeleo. Wewe unasemaje Yanga ina maendeleo hata kiwanja cha mazoezi hawana? Kiwanja cha mazoezi hawana. Kuna timu yani KMC wana kiwanja cha mazoezi, Azam wana kiwanja cha mazoezi, EF wana kiwanja cha mazoezi, Pamba wana kiwanja cha mazoezi. Haya, nionyeshe uwanja wa Yanga mazoezi uko wapi?
Mwaga kifusi pale kwenye jengo lao.
Sasa kifusi ndio kiwanja, ndio kiwanja. Mbona hawachezi mazoezi pale? Nenda pale Jangwani kama kuna kiwanja. Sasa wewe kuna maendeleo gani? Ukiangalia, ukiniambia kwenye maendeleo, Yanga wana miaka 25 wameingia robo moja ya fainali, robo ya klabu bingwa miaka 25. Sasa ukiniambia ni sisi Simba saizi, hebu angalia, tumeondoa sasa katika ligi, yani mpaka TFF wanafikiria kuonyesha yani viingilio va ligi viwe 10,000. Yaani hebu niambie klabu gani hapa kiingilio cha mzunguko shilingi 10,000 zaidi ya Simba? Wewe uone maendeleo haya ndugu yangu? Wewe niambie, nitajie klabu gani ambayo inaenda kucheza mechi ya ligi, inaenda kucheza mechi na Tabora, kiingilio shilingi 10,000 mzunguko, kama sio Simba. Kwa hiyo hata TFF na bodi ya ligi wanafikiria sasa hichi kiingilio cha mzunguko ambacho alikianzisha Simba pale KMC, umeona, kiwe Tanzania nzima, yani mechi zote za Simba na Yanga mzunguko 10,000. Sasa wewe huwezi kwenda kumwangalia Lionel Messi kwa shilingi 5,000 yako. Yaani huwezi kwenda kumwangalia Jean Charles Ahoua kwa shilingi 5,000. Yaani ukitaka kuiangalia Simba, una hela mfukoni ndogo ni shilingi 10,000. Sisi sio Yanga, Yanga ndio mzunguko shilingi 5,000. Na kule Chamazi kuna muda anaweka mpaka shilingi 2,000. Ukienda mechi za Yanga kule Chamazi 2,000 mzunguko. Na kuna muda mwingine nini unapenya tu bure mageti yanabaki. Sasa ukiniambia maendeleo, maendeleo gani? Simba ndio yenye maendeleo ndugu yangu.
Neno lako la mwisho.
Mwisho tuiombee dua wako Libya, Simba Sports Club tukashinde kwa magoli mengi ili mchezo wetu hapa uwe rahisi na Watanzania wote tuungane kwenye mechi ya Simba ya Libya pamoja na marudiano, tuwe na jambo moja. Hii ndio uhai wa nchi yetu, hii ndio inatupa sisi jeuri wa Tanzania kujulikana katika ramani ya soka. Simba Sports Club. Simba ndio iliyofanya juhudi ya kuingiza timu 4, Simba ndio iliyofanya kuwa ligi yetu ya 5 barani Afrika. Kwa hiyo tuiombee dua, tushikamane nayo Simba Sports Club. Hao wengine wakitoka wakienda kwa bahati wala hamna shida. Sisi tunaenda kulinda ponti za taifa, tunaenda kulinda ponti za klabu. Yanga hata akitolewa hakuna hata mmoja atakayeumia.
Shukrani sana.
Asante.